Hello, siku ya leo tutakuwa tukiongelea kuhusu mada ya namna ya kuongea Kiingereza, na tutajaribu kuangalia baadhi ya maswali ambayo unaweza ukaulizwa kwenye Kiingereza na namna ya kuyajibu. Kwa hiyo video hizi zitakuwa zikifuatana. Kwa hiyo tutaanza na ukiulizwa maswali ya mada hii, alafu tutakuja kutengeneza video ya ukiulizwa maswali ya mada hii na mada hii na mada hii. Kwa hiyo mada zipo nyingi. Kwa siku ya leo tutaanza na mada ambayo naipa jina The City. So the city maana yake mji. Kwenye Kiingereza ukisema the city maana yake mji. Kwa hivyo siku ya leo tutaangalia baadhi ya maswali ambayo unaweza ukaulizwa kuhusu mji na namna ya kuyajibu. So karibu na tuwe pamoja katika hiki kipindi chote. So swali la kwanza ambalo unaweza ukaulizwa kuhusu mji ni which city do you live in? Okay? Which city do you live in? Maana yake mji gani unaishi. Hili swali linaanza na neno which, ambayo which maana yake ipi. Na katikati ya hili swali tunaona neno city, which city maana yake mji gani. Okay? Na tunaona kuna katikati ya hili swali kuna neno kama live. Live maana yake kuishi. Kuishi. Na in maana yake ndani. Kwa hiyo which city do you live in ni kama kusema mji gani unaishi ndani yake. So ukiulizwa swali la hivi, jibu lako linabidi kuwa I live in dash dash city. So mfano mimi naishi Dar es Salaam, nitasema I live in Dar es Salaam city, au tunaweza nikaishia I live in Dar es Salaam. Kwa hiyo unataja mji ambao unaishi. Tuangalie swali la pili. Why do people move to the city? So mtu anaweza kakuuliza, why do people move to the city? Why maana yake kwa nini, people maana yake watu, move maana yake kuhama, kuhamia sehemu nyingine, to the city maana yake kuelekea kwenye mji. So to hapa imekaa kama kuelekea. Kwa hiyo ukiulizwa swali la hivi, mtu ujue kwamba anamaanisha kwa nini watu wanahama kwenda kwenye miji. Inamaanisha kwa nini watu wanahama vijijini, wanahamia kwenye miji. So namna ya kujibu hili swali kwa Kiingereza, tunajua kwamba watu wanahamia kwenye miji ili kutafuta fursa. Na fursa kwa Kiingereza tunaita opportunity. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema people move to the city to look for opportunities. People, watu, move to, wanahamia kuelekea, the city, mji, to look for. Look for maana yake kutafuta. So to look for opportunities maana yake kutafuta fursa. Tuangalie swali jingine ambalo unaweza ukaulizwa kutokana na mada hii. What jobs can you find in the city? So what maana yake nini au kitu gani. Kwa hiyo what jobs maana yake kazi gani, kwa sababu job maana yake kazi au ajira. So what jobs can you find in the city? Can you maana yake unaweza. Kwa hiyo hapa anamaanisha kazi gani unaweza. To find, find maana yake kupata. So what jobs can you find maana yake kazi gani unaweza kupata in the city, ndani ya mji. So hili swali ni rahisi sana kujibu kwa sababu ni swala la kutaja kazi yenyewe. Ila namna ya kujibu hili swali ni kwa kuitaja kazi alafu unaongezea ing kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo usiseme teacher. Teacher maana yake mwalimu. Inabidi useme teaching. Teaching maana yake kufundisha. Okay? Usiseme engineer. Engineer maana yake mhandisi. Inabidi useme engineering maana yake kufanya uhandisi. Kazi nyingine unaweza ukapata mjini ni kama driving. Kwa hiyo usiseme driver, sema driving. Kwa hiyo kuna tofauti ya kumtaja mtu anayefanya hiyo kazi na Kutaja kazi yenyewe. Kwa hiyo kazi yenyewe ukiwa unaitaja ishia na ing: driving, nursing, treating patients na kadhalika. Tuingie swali jingine. Swali linauliza, what can you see in the city? Kama kawaida, what tumesema maana yake nini au kitu gani. Can you tumesema unaweza, yes, unaweza. Na see maana yake kuona, in the city nadhani ushajua maana yake. Kwa hiyo what can you see in the city itamaanisha nini au kitu gani unaweza kuona kwenye mji ukiwa ndani ya mji. Sasa kujibu hili swali inabidi utaje baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaviona kwenye mji. Kwa hiyo mfano, ukiwa kwenye mji unaona magorofa. Magorofa kwa Kiingereza tunasema multi-story building. Multi-story building. Kwa hiyo unaweza ukasema in the city, ndani ya mji, I see many multi-story building. Naona magorofa mengi. Pia kitu kikubwa ambacho kinajulikana kwenye mji ni kwamba kuna watu wengi. So pia unaweza ukasema kwa Kiingereza I see many people. So many maana yake nyingi. I see, naona. I see many people, naona watu wengi. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili mifano ambavyo unaweza ukajibu pale ukiulizwa swali hili. Tuingie kwenye swali jingine. Swali jingine unaweza ukaulizwa, what is the difference between the village and the city? Nini tofauti ya mji na vijiji? So what maana yake nini, difference maana yake utofauti. Kwa hiyo ukiulizwa what is the difference, maana yake nini utofauti, between kati ya. Kwa hiyo ukiona hili neno between maana yake kati ya. Kwa hiyo nini utofauti kati ya village, village maana yake vijijini au kijiji, and the city, na mji. So kuna tofauti nyingi sana za mji na kijiji, na tofauti moja kubwa sana ni maji. So vijijini wengi wanachota maji kwenye visima na mjini watu wanachota maji kwenye mabomba. Hii ni mojawapo, japo baadhi ya vijiji sasa hivi vimeendelea na wanachota maji mabombani, ila vijiji vingi sana wanachota maji kwenye visima. Kwa hiyo kwa Kiingereza unaweza ukasema in the city we get water from taps, while in the village we get water from wells. So in the city we get water from taps, maana yake mjini tunapata maji kutoka mabomba. We get maana yake tunapata, water maji, tap maana yake bomba. So we get water from taps, tunapata maji kutoka kwenye mabomba. In the village, kwenye kijiji, we get maana yake tunapata, water maji, from kutoka, wells. Well maana yake kisima. Hiyo s tumeongeza kwa sababu ni visima, wells. So in the village we get water from wells. Pia tofauti nyingine kubwa kati ya vijiji na mjini ni kwamba mjini barabara nyingi ni za lami, ila vijijini barabara nyingi ni za vumbi. So unaweza ukasema in the village the roads are tarmac roads. Kwenye mji au mjini barabara ni za lami. Tarmac maana yake lami. So tarmac road, barabara ya lami. But lakini, in the village the roads are dusty roads, kwamba vijijini barabara ni za vumbi. Dust maana yake vumbi, so dusty roads maana yake barabara za vumbi. Tuangalie maswali mengine ambayo unaweza ukaulizwa kuhusu mji. Swali linalofuata, how do roads look like in the city and in the village? How maana yake namna gani.
Look like maana yake kitu kinavyofanana. Kwa hiyo mtu akisema how do roads look like, maana yake namna gani barabara zinafanana, in the village, katika vijijini, and in the city, na katika mji. So hapa inavyobidi ujibu ni kutoa tofauti ya barabara katika mji na katika vijiji. Na sifa kubwa ya barabara, cha kwanza, kwenye mji barabara zipo nyingi na vijijini barabara zipo chache. So unaweza ukasema in the city there are many roads, but in the village there are few roads. In the city there are many roads, maana yake mjini kuna barabara nyingi. But, lakini, huwa tunaweka hili neno but kuunganisha sentensi ya kwanza na sentensi yetu ya pili. So lakini in the village, vijijini, there are few roads, kuna barabara chache. Sasa there are maana yake kuna. Kwa hiyo tukisema in the village there are, maana yake mjini, vijijini kuna. Kama kitu ni kimoja tunachokiongelea tutasema there is, ila kwa vile vijijini barabara ni nyingi ila sio nyingi kama mjini, kwa hiyo bado zipo, sio moja, tutatumia there are. So tunasema there are few roads, kuna barabara chache. Few maana yake chache, road barabara. Swali jingine ambalo unaweza ukaulizwa, what is the difference between water service in the city and in the village? Kuna utofauti gani kati ya huduma ya maji ya mjini na vijijini? Tukisema what is the difference, maana yake nini tofauti? Okay? Between water service. Water service. Water tunajua ni maji. Service maana yake huduma. Kwa hiyo tukiunganisha tukasema water service maana yake huduma ya maji. So mtu akisema what is the difference between water service, kuna tofauti gani kwenye huduma ya maji in the village, vijijini, and in the town, na mjini. So jibu letu hapa ni rahisi kwa sababu tulishalisema mwanzo ya kwamba huduma ya maji ya mjini inapatikana kwenye mabomba na huduma ya maji ya vijijini inapatikana kutoka kwenye visima. Sasa kama unakumbuka jibu letu tuliolijibu hapa, naomba uliandike kwenye comments. Tuendelee na swali linalofuata. What is the difference between electricity service in the city and in the village? Kuna utofauti gani wa electricity service? Electricity service maana yake huduma ya umeme. Service tumeshaelewa maana yake ni huduma. Electricity maana yake umeme. Kwa hiyo what is the difference between electricity service in the village and in the town and in the city, maana yake kuna utofauti gani wa huduma ya umeme mjini na vijijini? Na hili jibu lake ni simple kwa sababu tunafahamu ya kwamba vijijini sehemu nyingi sana zina umeme ila umeme wake ni wa sola. Na mjini tunafahamu ya kwamba tunatumia umeme kutoka kwenye shirika la umeme la nchi yetu. So kwa nchi yoyote utakayokuwepo, kila nchi inakuwa ina vyanzo tofauti vya umeme, ila kwa sisi nchi yetu ya Tanzania tunajua tofauti kubwa ndio hizo mbili. So tutasema kwa Kiingereza, electricity in the village is mostly solar power, kwamba umeme katika vijiji is mostly, mostly maana yake sana sana, kwa maanisha sio zote ila sana sana, mostly solar power, sana sana ni umeme wa jua. But electricity in the city is mostly hydropower.
Ila sana sana umeme wa mjini ni umeme wa maji, tunaweza tukasema. Umeme wa maji maana yake umeme ambao unazalishwa kutoka kwenye mito. Kwa Kiingereza tunasema hydro power. Swali jingine ambalo unaweza ukaulizwa, what is the difference between transportation service in the city and in the village? Kuna tofauti gani ya transportation service? Tukisema transportation service maana yake huduma ya usafiri. So huduma ya usafiri kwa sasa imeboreshwa sana na ni nzuri kwa pande zote, vijijini na mjini. Ila kuna tofauti ndogo za huduma ya usafiri vijijini na mjini. So huku mjini watu wengi sana wanasafiri kwa magari, na vijijini watu wengi sana wanasafiri kwa baskeli na pikipiki na magari, japo sio sana. Kwa hiyo tunaweza tukasema ya kwamba usafiri wa mjini ni rahisi zaidi kuliko usafiri wa vijijini kutokana na kwamba mjini kuna magari mengi, vijijini hakuna magari mengi. So kwa Kiingereza tutasemaje? Tunaweza tukasema the transportation service in the city is good because there are many cars. Huduma ya usafiri ya mjini ni nzuri kwa sababu kuna magari mengi. But transportation service in the village is not very good because there are few cars. Huduma ya usafiri ya vijijini sio nzuri sana kwa sababu kuna magari machache. So niandikie kwenye comments unaangalia hii video kutoka wapi na umejifunza vocabulary gani siku ya leo, na ungependa tuongelee kitu gani kwenye video ambayo inafuata, au ungependa tuongelee kuhusu mada gani na maswali yapi jinsi ya kuyajibu kwa Kiingereza. Mimi naitwa Hassan na nafundisha Kiingereza. Kama unataka kujiunga na mimi, unaweza ukachukua namba zangu kwenye maelezo hapo, tukaweza kusoma pamoja kwenye group zetu za WhatsApp ambazo sio bei kubwa sana. Karibu na uwe na siku njema. Asante.